Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. So leo tunaendelea. Leo bwana, nimeamua niwapitishe katika barabara hii ya Kawawa Road kuanzia Karume hapa Ilala Boma kuelekea I think kama mpaka Kigogo Sambusa au wapi tutafika basi tutaona, lakini leo ndo niko hapa na huyu ndio mimi naitwa Navigator Chinduli. So hapa nipo maeneo ya Boma yapo nikiwa naelekea kuwaonesha mambo gani ambayo yanapatikana katika barabara hii ya Kawawa Road, ya Kawawa, barabara ya Kawawa. Ukisema barabara ya Kawawa Road inakuwa kama uziada dufu. Yeah. Ni barabara ya Kawawa tunaweza tukasema. Ni barabara ya Kawawa. Kwa hiyo nipo hapa niweze kuwaonesha mambo gani ambayo yanapatikana 2025 maeneo haya ili tuweze kuona kwa pamoja mabadiliko gani ambayo yapo. Yeah. Hii ni barabara ya Kawawa na hapa maeneo ambayo nipo kama unavyoweza kuona upande wangu wa kushoto ni Ramada Hotel. Ramada hii wakongwe wakali wa hizi kazi ambao mko diaspora na ambao mko Dar, ambao mnaijua vizuri Dar, mnaweza mkaniambia Ramada hii na ile Ramada ambayo iko kule ufukweni zina uhusiano wowote au maana na hii inaitwa Ramada na hapa ni maeneo ya Msimbazi Center sasa. Yeah, kuna hii hoteli hapa inaitwa Ramada. Ehe, na hisi sijui ndio Ramada ya zamani. So comment hapo chini kama unajua kuhusiana na Ramada hii na ile ambayo ni maarufu sana. So ili tuweze kujua wote tupate elimu kwa pamoja. Yeah. Kwa hivyo hii ndio barabara ya Kawawa kama unavyoweza kuiona, na haya maeneo ni maeneo ya Msimbazi Center, na huku hapa ni Karume, kule unavyoweza kuona ni Karume. Hapa nilipo ni maeneo ya Msimbazi Center sasa. Huku unavyoweza kuona ni Ramada kama nilivyokuambia. Yep, na nikiwa mdogo mdogo naendelea kukuonesha barabara hii bwana. Nimekuwa nikiitumia miaka mingi. Since kipindi hicho nakuja kuja likizo, labda natoka mkoa napita barabara hii naenda Mburahati. Yep, haikuwa hivi. Humu mote zamani kulikuwa na miti miti, kulikuwa na miembe. Yep. Lakini by 2019 2020, miaka hiyo hapo ndo ikaanza kufanyiwa renovations na kufanywa hivi ilivyo. Yeah. Wakati nakumbuka wakati naenda kujiunga na chuo, barabara hii ndio ilikuwa inaanza kufanyiwa renovation kipindi cha Magufuli. Kwa hiyo sasa hivi ndio inaonekana hivi, na hii ni moja kwa moja mpaka Keko, ukienda kwa huku mpaka Keko. Yep, so ni mabadiliko, na kama unavyoweza kuona imewekwa lines sita ambazo mbili za kwenda, mbili za kurudi, mbili za mwendo kasi. Kwa hiyo nayo tunategemea muda sio mrefu, labda unaweza kuona pale, unaona Ramada Hotel and Apartment. So tunategemea kwamba muda sio mrefu labda itaanza kutumia hizo basi za mwendo kasi, kwa sababu tupo katika hatua ya mwisho mwisho hizi ruti ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo kama unajua vizuri maeneo haya mtaa huu wa Ilala, basi niandikie. Yep. Unaijua vipi mitaa hii hapa? Ehe. Nilipata tetesi kwamba Chidi Benz hii ndio mitaa yake, sina uhakika sana, so kama wewe ni mkongwe wa kazi unaweza ukaniandikia hapo chini kama kweli Chidi Benz hii ndio mitaa yake au vipi. Huku ni Karume kama nilivyokuambia kule, na hii hapo ukinyosha moja kwa moja ni Kawawa Road kuelekea Magomeni na maeneo mengine Kinondoni. Yeah. So hivi ndivyo inavyoonekana. Yep. Hivi ndivyo inavyoonekana mwaka 2025 kukiwa na mabadiliko makubwa sana. Yeah. Mimi nakumbuka maeneo haya hapa ambayo napita sasa hivi kulikuwa na miembe hapo, kulikuwa na wafanyabiashara wengi sana barabarani pale, kipindi bado haijafanywa hivi, lakini sasa hivi tena hamna. Kwa hiyo kama na wewe unaikumbuka barabara hii, tuambie hapo, tuandikie hapo tukio gani unalikumbuka ndani hii ya hii Kawawa Road, kuanzia pale Karume mpaka Kigogo Sambusa. Yeah, na sisi tutapata kujua ABC ya mambo kuhusiana na barabara hii ya Dar es Salaam Kawawa Road. Ya, kama unavyoweza kuona hapa ni Msimbazi Center. Ni kituo maarufu sana ya hapa Dar es Salaam, Msimbazi Center unaweza kuona. Kwa upande huu ule kule ule barabara iliyoingia pale ni Bohari ya Damu Salama. Ndo anapatikana kule nyuma hapa Ilala. Ndo makao makuu ya damu ya So damu ambazo tunachangia makao makuu ni pale Bohari ya Damu Salama ipo huko nyuma ya maeneo haya ya Msimbazi Center. So wewe unaionaje na ungetamani nini kiweze kuboreshwa zaidi? Nimeona comment katika video zilizotangulia, kama hujazifuatilia basi gusa rudi chini uweze kuziangalia, watu wakiwa wanatoa maoni kuhusu barabara ziweze kusafishwa. Yes, of course, barabara nyingi za Dar es Salaam sasa hivi zimeanza kusafishwa. Kwa hiyo tutegemee kwamba labda pengine tuna try level best kuweza kusafisha, japo bado kwa sababu michanga inakuwa mingi kutokana na miundombinu yenyewe bado haijakaa vizuri, lakini tunajitahidi, wanajitahidi, wanajitahidi. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa likisemwa sana kwenye comment nimeona kuhusu maji kutuama barabarani, nalo ni jambo ambalo kidogo linatia ukakasi. Labda wahusika wataweza kulifanyia kazi katika barabara ambazo zinaendelea kujengwa, ili barabara hizi zisiwe na mashimo maji, kwa sababu maji yanavyotuama yanaharibu barabara. Kwa hiyo ili barabara zetu ziweze kudumu, basi sharti tuweze kuyadhibiti maji yasikae. Yeah, ni maoni mazuri, ni maoni mazuri, na I think hizi video zitawafikia ma engineer na wataweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo so tuendelee ku explore in details katika kipande hicho hapa cha Ilala ya Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona hapa nipo Msimbazi Center. Ni mitaa ambayo imetoa mastaa wengi sana huku Ilala, kama unavyoweza kuona kumetoa mastaa wengi. Mimi nimepata habari kwamba Chidi Benz ndio mitaa yake hii. I'm not sure. Yep. Ilala La Familia labda pengine nao ndio mitaa yao hii. So Wakongo mtatuandikia hapo chini kama hayo yanayosemwa ni ya sahihi au si sahihi. Yeah. Msimbazi Center hii. Yeah. Pia tuandikie hapo chini unakumbuka nini katika mitaa hii hapa, miaka ambayo wewe labda uliweza kuishi Dar es Salaam, au kama bado uko Dar es Salaam niambie unakaa kitaa gani. Kama ni mtumiaji wa barabara hii unatumia ukiwa unaelekea wapi sana, kwa sababu barabara hii watu ambao wanaenda Mwenge, wanaenda Makumbusho, wanaenda Kawe, ya kutokea Buza Mbagala, ndio barabara yao ya hapa. So watu ambao wanaenda Mabibo pia, kwenda Mabibo mjini, Mburahati, Madoto, Festini, Kisiwani, ya Migombani, Midizini, ndio maeneo yao, barabara yao ya hapa. Kwa hiyo ni barabara ambayo ni muhimu sana ya Kawawa Road ni muhimu sana, miongoni mwa barabara ambazo ni uti wa mgongo wa jiji la Dar, tunaweza tukasema. Kwa hiyo ya hivi ndivyo inavyoonekana, lakini big news ni kwamba hapo chini hivi kwenye daraja la Kigogo panafanyiwa matengenezo, panataka kubomolewa ili jengwe daraja kubwa ambalo kidogo litaondoa adha ya kipindi cha mvua, kwa sababu kipindi cha mvua panakuwa hapatoshi hapo Kigogo chini hapo, tutafika tupaone. So sasa hivi mkandarasi yuko site kuweza kutengeneza hiyo barabara, hilo daraja. Kwa hiyo itakuwa ni unyama sana. Yeah, itakuwa ni unyama sana. Taratibu taratibu tunaenda kuwa a world class city. Taratibu taratibu tuna try our level best. Yeah. I think baada ya miaka kadhaa mbele, kama tutaendelea kuwa na nia hii hii, passion and enthusiasm na responsibility, basi tutakuwa tumefika mbali sana. Yeah, kwa sababu uongo dhambi. Hata watu ambao wamekaa Dar miaka 10 iliyopita wakiziona video hizi na maeneo haya wanaweza kukubaliana na sisi kwamba walau tumeanza kufuata zile tabia za miji kubwa. Yeah. Kwa hivyo hiyo ndio Dar es Salaam for you 2025. Yeah, hiyo ndio Dar es Salaam for you 2025.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, barabara ya mwendokasi imeishia hapa kuanzia JKT imeishia hapa. Huku bado kipande hiki ambacho kinajengwa daraja bado hakijafanyiwa, unaweza kuona imeishia hapa, bado hakijafanyiwa hiyo renovation kwa sababu panataka kujengwa daraja hapa. So barabara imeishia pale, imeishia pale ya huku hapa bado. Lakini hapa ndo panaitwa Kigogo Sambusa. I think kuna soko kwa upande wa kule. Aha, sambusa ya, kwa hiyo ni unyama sana. Unyama sana. Unyama sana. Ya, sambusa. Kwa kipande hiki hapa bado hakijatengenezwa kwa sababu ndio linatengenezwa daraja kama unavyoona hapo mbele, Kings Builders, punguza mwendo kazi mbele. Huko mbele kunatengenezwa daraja, kwa hiyo bado wanaendelea kusanifu, kufanya usanifu na ujenzi. Na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo yeah, hii ndio Kigogo Sambusa for you. Yeah. Unaweza ukaona huu mtaa huku. Yeah. Unaweza ukaona huu mtaa na huku ndo soko ambayo nalisema lile pale lile. Na huku chini yep, kuna makazi ya watu mpaka kule juu unaweza ukaona. So this is Dar es Salaam. Dar es Salaam ipo katika hills, ni kama Kigali fulani. So ni unyama sana, ipo katika hills, mwinuko. Ni mji ambao ni jiji ambalo lipo katika mabonde na milima. Wewe mwenyewe unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Hayo ni makazi ya watu. Ya, hiyo Kigogo hiyo. Sambusa hiyo. Yeah. So drop comment yako hapo chini. Unaionaje mitaa hii ya jiji la Dar es Salaam 2025 na barabara ya Kawawa kwa ujumla ikiwa ipo katika renovation ya hali ya juu, kuweza kuhakikisha kuwa inapitika muda wote. Tuandikie hapo chini kwenye comment ya unaonaje na nini kifanyike. Yeah, unaweza ukaona kule kote kule. Yeah, ni Dar es Salaam. Yep, na unaweza ukaona construction of the Kijichi Bridge itatumia siku 300 kama unavyoweza kuona pale, utasoma siku 300. Yeah, so mita 50, ni daraja la mita 50, nusu ya kiwanja cha mpira. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwa refu kidogo hilo daraja. Yeah. Sababu ni nusu ya kiwanja cha mpira. Yeah. So ni jambo la kujivunia sana. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe renovation ambayo inaendelea. Daraja litakuwa la mita 50. Yeah, kwa hiyo litakuwa ndefu kidogo, refu kidogo. Nusu ya kiwanja cha mpira. So itakuwa unyama sana na litatumia siku 300. Yeah, siku 300 ni kama mwaka kasoro miezi miwili, ni miezi 10. Litajengwa ndani ya miezi 10 yapo, ili kuhakikisha kwamba adha inayopatikana hapa inaondoka. Ya, kwa hivyo ni jambo zuri kwa wakazi wa Kigogo na watumiaji wa barabara hii kwa ujumla. Barabara hii ni muhimu kama nilivyokuambia, katika barabara zinazoliunganisha jiji la Dar es Salaam. Unaweza kuona huu ni mchepuko unaojengwa hapa ili ujenzi utakapoanza, huu ni mchepuko ili ujenzi utakapoanza magari yapite huku yatokezee pale. Na huu ni mto Msimbazi, afu hapa paweze kufanywa manuva. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea, wakandarasi wako site na tutegemee Mambo mazuri baada ya siku 300. Yeah, unaweza kuona kwa kule watu wanachimba mchanga. So ndio Dar es Salaam yetu. Kwa kule mbali watu wanachimba mchanga. So wenzetu hapa sasa niko Kigogo, njia panda ya Kigogo. Yeah. Hapa ni njia panda ya Kigogo kama unavyoweza kuona. Nyumba nyingi kwa upande huu zimebomolewa kama unavyoweza kuona kwa kule, kutokana na hifadhi ya bonde la Msimbazi, na walikuwa wanapata adha ya kujaliwa na maji kwenye majumba yao. Bado hawa hapa nao I think watatoka siku sio nyingi. Yeah, kwa sababu ni maeneo ambayo kidogo si salama sababu ya maji. Unaweza ukaona bonde lile la Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndo Kawawa Road, na haya ndiyo yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Likiwa linafanywa renovation and construction kila siku. Yeah, kuhakikisha linafikia katika vigezo vya metropolitani ya majiji makubwa. Kwa hiyo niandikie hapo chini kwenye comment unaionaje barabara hii ya Kawawa kuanzia kule tulikotoka maeneo ya Karume mpaka hapa sasa hivi maeneo ya njia panda ya Kigogo, Sambusa hapa. Yeah. Nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Lakini cha msingi usisahau kuhit subscription buttons kama bado hujasubscribe ili tuweze kufika subscriber 2000. Yeah, kwa sababu unavyo subscribe, unavyo like, unavyo comment, unavyo share ndio unanipa nguvu ya kufanya zaidi. Yeah, so usisite kufanya hivyo. Yep, mtu wangu wa nguvu, bonyeza hapo chini upande wako wa kulia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Subscribe, like video, comment, tuweze kuwa wengi zaidi na niweze kuwaletea maeneo mengi ambayo mnaya suggest. Yeah, leo nipo maeneo haya hapa ya Kigogo. Kigogo hapa ndio sehemu ambayo inapatikana Kanzu Estate, kama unavyoweza kuona Kanzu Estate inapatikana Kigogo. Yeah. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Yeah, sehemu muhimu sana. Yeah, unaweza ukaona hiyo ndio Kigogo. Kwa hiyo kipande hiki kuanzia pale Sambusa mpaka hapa njia panda ya Kigogo hapa barabara ya mwendokasi haijajengwa kwa sababu kutafanyika renovation kubwa ya kutengeneza daraja. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini kuanzia hapo Kigogo njia panda mpaka Mikumi na kuendelea mpaka Moroko barabara imekamilika ya mwendokasi. Yeah, so maoni yako ni yapi kuhusiana na jiji la Dar? Drop hapo chini na sisi tutapita kuyasoma bila shida yoyote ile. Mabadiliko ni mengi na maeneo ya kutembelea ni mengi katika jiji hili. Tutajaribu kuyapunguza mdogo mdogo kadri ambavyo tutawiwa. Ya cha msingi, drop comment hapo chini nikumbushe eneo gani ambalo ungetamani kuliona mwaka huu ili na mimi niweze kulifikia, kwa sababu Dar ni kubwa ya, na tunajitahidi kuipunguza mdogo mdogo. Yani, kwa hiyo kama kuna eneo ambalo ulikuwa unatamani kuliona basi andika hapo chini ili tuweze kuliona, lakini pia sema unapatikana wapi, unatazama video hii kutokea wapi, nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. Yeah. So upande huu ambao unaenda ni njia panda ya Kigogo kama unavyoweza kuona. Hii ndio njia panda, ndio njia ya kuelekea Kigogo ambayo ukifuata ni moja kwa moja mpaka Mburahati, Kigogo yenyewe, Kigogo Posti, Mburahati, Madoto, Manzese, Mabibo, ya Festini na maeneo mengine yote ambayo yanapatikana upande huo ndio huko. So twende tuweze kuona tutafika wapi kwa leo katika upande huu wa huku. Yeah. So kama kuna sehemu ungependa tuweze kuenda, niandikie kwenye comment. Inawezekana nimesahau maana Dar ni kubwa, basi na mimi nitafanyia umuhimu kwenda huko. Yeah, so nitafanya umuhimu kwenda, so andika hapo. Unaweza ukaona huku ndio njia panda. Yeah.
Yep. Unaweza ukaona watu wanafagia barabara kama mlivyosema. Yeah, so ni jambo ambalo linafanyika, wala msiwe na wasiwasi, ni jambo ambalo linafanyika tena kwa ukubwa, isipokuwa tu kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ama viongozi wetu wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba dustbin zinakuwepo za kutosha ili watu wasichafue barabara, kwa sababu unakuta barabara nyingi za jiji la Dar es Salaam hazina dustbin, so mtu anaweza akala chungwa haoni pa kuweka, ndio hivyo wanatupa barabarani. Kwa hiyo walau pakiwa na madustbini kama miji mingine kama Kigali, Gaborone, na miji mingine mikubwa, basi walau uchafu utapungua, kwa sababu watu watakuwa wanatupa katika dustbin. Aha. Yeah. Hii hapa ni baa maarufu sana inaitwa AZ Bar. Nadhani watu wengi mtakuwa mnaijua. Yeah, hiyo hapo. Hiyo hapo. So kwa hiyo halmashauri ya jiji ifanye ima hivyo kuhakikisha dustbin zinakuwepo kwenye barabara ili watu wasiwe wanatupa takataka kwenye barabara hizi na kuchafua. Yeah. Kwa sababu mtu hawezi kutembea na ganda la ndizi kutoka Kariakoo labda pengine mpaka Karume. Upande wa posta dustbin zipo, lakini barabara zingine bado nadhani zitafika huko. Na itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndo Kawawa Road na Kigogo. Angalau leo nimeonyesha maeneo haya. Kwa hivyo kama unayakumbuka maeneo haya, drop comment yako hapo chini, na kama kuna kitu kama tunavyosema unahitaji kiboreshwe, andika ili wahusika waweze kuona kupitia video hizi, basi jiji lizidi kuboreshwa zaidi. Ya, sababu jiji ni kubwa, mahitaji ni mengi. Kwa hivyo sio kila kitu kitakumbukwa. Vingine kama hivi tukivionyesha na nyinyi mkitoa maoni yenu, basi vinakumbukwa na vinafanywa kazi. Kama nilivyokuambia, swala la kufagia barabara linaendelea, na pale mmemuona yule jamaa anafagia. Lakini sasa changamoto ndio hiyo, barabara zetu nyingi hazina dustbin. Sasa kama hamna dustbin, zitaendelea kuchafuliwa kwa sababu watu watakuwa wanatupa tu uchafu. So labda pengine tukiweka dustbin mtu atakuwa hana kisingizio. Kwa hivyo halmashauri ya jiji ihakikishe basi inatengeneza dustbins katika mitaa hii, barabara hizi zenye lami na maeneo haya yenye mikusanyiko ya watu, ili kulinda walau mifereji hii hapa, sewage systems. Yeah. So hiyo ndo Dar es Salaam for you. Hapa ni mzani hapa. Hapa ni mzani, sijui ni mzani binafsi au wa serikali, lakini hapa ni mzani. Kwa hiyo watu wa malori wanakuja kupima hapa. Hapa ni mzani. Unaweza ukaona. So drop comment yako chini hapo, kuanzia Karume, Kawawa Road mpaka hapa Kigogo, umeionaje? Yeah, nini kiboreshwe au uko satisfied na maeneo haya? Basi mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote ile, lakini pia kama kuna sehemu ulikuwa unatamani tuweze kufika, basi andika comment yako hapo chini na sisi tutafika na kukuonesha mambo kadhaa ambayo yanapatikana huko. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli. Yep, kama bado hauja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimepita maeneo haya, siku nyingine naweza nikawa mtaani kwako. Yep. Lakini pia unaweza ukanipata katika Instagram as official_Chinduli, official_Chinduli, lakini pia kwenye Facebook Musa Chinduli. Yeah. Na hapa kwenye comment pia tunaweza tukaongea. Yep. So hadi wakati mwingine, alamsiki. Yeah.